Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Mshale wa na kung'oa mishale ya yule mwovu. Tutang'oa ile mishale ya yule mwovu ambayo ametuchoma nayo, baadaye tutataka mshale wa Bwana. Huko mshale wa Bwana ambao wewe hujawahi kusikia. Haleluya. Ukitaka huo mshale wa Bwana utawashinda maadui zako. Amen. Haleluya. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13. Kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari. Mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili, sura ya kwanza mstari wa pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 14. Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4, wa 9, wa 4, sorry. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa ajili ya habari moja. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanawe. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Leo tuna maombi ya kung'oa na kuizima mishale ya yule mwovu katika maisha yetu. Na nimesema ya kwamba tutautaka mshale wa Bwana, pamoja na kwamba tutakapong'oa ile mishale ambayo tumerushiwa kwenye maisha yetu, kazi zetu, biashara zetu, mahusiano yetu katika ndoa.
Mshale wa Bwana kupata ushindi dhidi ya mishale ya yule adui. Daudi aliandika kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 11 mstari wa 2, anasema hivi: maana tazama, wasio haki wanaopinda uta wanatia mishale yao katika upote ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Kwa nini wanyofu wa moyo wapigwe mishale gizani? Kwa nini ushambuliwe na mtu hata kama hujamkosea? Kwa hivyo iko mishale inayopiga gizani, iko mishale inayorushwa gizani, na hakuna mtu anayependa matatizo kwenye maisha yake, hayupo. Kila mtu anajitahidi kukwepa, na wengine wanasema mimi ninataka matatizo yaishe, mimi sipendi changamoto kwenye maisha, mimi sipendi kelele kwenye maisha yangu. Lakini adui anayo mishale. Biblia inasema tutaizima mishale ya yule mwovu. Kwa hivyo iko mishale ambayo wewe hujaijua ipo, na leo tutaing'oa, utaiona hiyo mishale. Inawezekana hujui kitu gani kinachokusumbua, kumbe ni mishale ya yule mwovu. Maana tazama, wasio haki wanaopinda uta wanaitia mishale yao katika upoto ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Hawa wanyofu wa moyo ni wale ambao wameliamini jina la Yesu, wameokolewa. Na walipookolewa walidhani kwamba vita imeisha. Vita haijaisha mpendwa. Unapookoka ndipo umetangaza vita rasmi kati yako na yule adui. Atakurushia mishale. Nilikuwa naangalia klipu ya wanyama, kulikuwa na chui ana njaa. Kwa bahati mbaya akamwendea nungunungu. Nani anamjua nungunungu? Wengi hamnajua eh? Nungunungu anakimbia kujiokoa. Chui ana njaa na anajua kabisa kuna mishale, akatobolewa macho. Haleluya! Sisi hatukabiliani na adui kimwili, tusije tukatobolewa macho. Jioni ya leo tutataka mshale wa Bwana ili kung'oa mishale ya yule adui. Amen. Na utaona mishale yote inang'oka. Kama ulikuwa na maumivu sehemu fulani kwenye mwili, hayo maumivu yataisha, yataisha kabisa. Wewe subiri ngoja tuombe. Pengine kwenye shughuli zako za kimaisha unasumbuliwa, na pengine hujui mishale gani inayokusumbua. Pengine ni wafanyakazi, pengine ni wafanyakazi wenzio, pengine ni mume wako, pengine ni watoto, pengine ni jirani. Yote hiyo ni mishale inayokusumbua na huijui hiyo mishale imerushwa kwa sababu gani. Daudi anasema kuwapiga wanyofu wa moyo. Kwa nini wapige? Na kwa nini adui arushe mishale yake gizani ili itupige, itusumbue? Kwenye uchumba wako wako wabaya wanaweza kukurushia mishale ili uachike kwenye huo uchumba au ufe, uachike kwenye ndoa, uachike kwenye biashara, uachwe kazini, ufukuzwe kazi. Yote ni mishale. Pengine umerushiwa mishale kwenye ufahamu wako, na hii mishale inakusumbua na huwezi kuamua sawasawa. Wako watu hapa wanashindwa kufanya maamuzi sawasawa. Unaweza ukampa mtu kazi, baada ya kuifanya siku moja akaifanya miezi mitatu. Ukiangalia thamani na ile gharama aliyoitumia kuzalisha kile alichokuwa anatoa huduma, anapata hasara. Baadaye anasema mimi nimerogwa. Mishale iliyorushwa kwenye ufahamu wako ili usifanye maamuzi sawasawa. Kuna mambo ambayo yanafanyika katika majira na nyakati zilizokubaliwa. Kuna jambo ambalo unatakiwa lifanye kwenye majira yake, yakipita yale Mbalimbali zinainuka, na wachawi wanaweza kukurushia mishale ya migogoro kwenye ndoa yako, ukadhani ni mume wako, kumbe ni adui amerusha mishale. Jioni ya leo lazima tung'oe mishale yote uliorushiwa, na usikubali kukaa na mshale wowote jioni ya leo ukarudi nao ukaendelea kusumbua. Badala ya kupungua migogoro kwenye maisha, migogoro inaongezeka, fujo zinaongezeka, kupelekana dawati la jinsia, yaani ndio imekuwa ndio sehemu ya ibada. Kwenda kwa mwenyekiti wa kijiji ndio sehemu ya ibada. Kushtakiana kwa habari ya mipaka, mwingine ndio kabisa waje kanisani, ukiwauliza anasema basi tu mchungaji, si unajua basi tu. Mishale leo tutaing'oa, na wale wote ambao wamepoteza tumaini tutang'oa hiyo mishale iliyowapiga kwenye fahamu zao wasiendelee kutumikia. Kuna mishale mingi sana ya adui zako ambayo imerushwa katika ulimwengu wa roho ili iweze kukudhuru au kuudhuru maisha yako, kukuharibia na kukuachia maumivu mabaya kwenye maisha yako. Kuna wengine wanalia hapa kwa sababu ya mishale iliyorushwa. Jioni ya leo tutaing'oa. Tutafanyaje? Biblia imezungumza ya kwamba wako watu wabaya wanaoturushia mishale katika ulimwengu wa roho. Hiyo mishale inaporushwa, inarushwa kwa wenye haki, wanyofu wa moyo. Hairushwi kwa mtu tu, inarushwa kwa watu wanaolengwa. Wewe ukishaokoka usije ukasema amani amani. Biblia inasema wasemapo amani amani, ndipo uharibifu uajiliapo. Hii mishale inarushwa gizani ikilenga maisha yako kukuharibia, kukuua. Usikubali. Hata kama itarushwa, tunaing'oa kwa jina la Yesu. Hata kama watairusha, tutataka mshale wa Bwana unaoweza kuzidi mishale ya adui, na tutawapiga maadui na kuwashinda maadui zetu. Haleluya. Wakati mwingine Mungu huweza kutujulisha yanayopangwa na maadui, na mara nyingi Mungu anazungumza na sisi kupitia namna mbalimbali, kupitia maombi, kupitia mafundisho mbalimbali, ili tuweze kujua maadui wanapanga nini. Maadui zako wanaweza wakapanga, Mungu akasema na wewe kupitia ndoto. Kila ndoto unayoiona ina kusudi lake kwa ajili ya kukupasha habari. Ni kweli Biblia inasema Mungu katika nyakati zetu, anaandika katika kitabu cha Waebrania, Mungu anazungumza nasi kupitia mwana wake, lakini pia na ndoto Mungu huweza kuzungumza kwa habari ya maadui wanaopanga mikakati ya kuturushia mishale. Na ndio maana utasikia katika roho, kama ulikuwa umepanga kusafiri, unaweza ukaambiwa usisafiri. Kama ulipanga kwenda mahali fulani, ukaambiwa usipite njia hiyo. Mungu anasema na sisi kupitia roho. Haleluya. Nataka niseme kuna mtu mmoja aliwahi kuambia wenzake, ndugu mmoja alikuwa anaota akiwa anafukuzwa na mbwa aliyekonda. Na kuna mtu mmoja juzi kanirushia message akasema, nimekuwa nikiota nafukuzwa na mbwa, sijui maana yake ni nini. Nikamjibu kwa ufupi, kama upo basi utapata majibu leo. Haleluya. Huyu mtu alipokuwa akiota anafukuzwa na mbwa aliyekonda, alimng'ata sehemu ya kisigino cha mguu, na maana yake ni unapoota mbwa unafukuzwa na mbwa au akakung'ata, maana yake ni mishale, ni roho ya ukahaba, ni roho ya uzinzi.
Utaandamwa sana, utaona unatongozwa kila mahali, na si kwamba wewe ni mzuri sana, ni roho ya uzinzi, ni roho ya ukahaba inakuambata, inakukamata. Na ukiota mbwa mbwa mara kwa mara, ujue hiyo ni roho chafu, ni roho chafu. Huyu mtu alikuja akapata magonjwa mabaya sana. Alishauriwa aombe kuharibu hiyo roho ya kufuatiliwa na mbwa waliokonda, ili kuharibu maisha yake, kuharibu biashara zake. Mara nyingi shetani huweza kutujulisha jinsi atakavyotushambulia, na kama hujaamini juu ya kile ulichokiona, unaweza ukachukulia ni ndoto tu. Unaweza ukafikiri kwamba ninakaa mtaani ambapo kuna mbwa wengi. Wale sio mbwa, ni mishale. Ni nini? Mishale. Ukija kumuuliza mtu ambaye amegonjeka muda mrefu, chanzo chake kilikuwa ni ndoto. Wengi wanapoota alafu hawaombi kuharibu zile roho ambazo waliziona katika ulimwengu wa roho, basi huja kuwa kwenye matukio halisi na kuanza kuwatesa kwenye maisha yao. Huyu mtu baada ya kuambiwa kwamba aombe ili aharibu zile roho, kumbe zile roho zililenga afya yake, zikalenga biashara yake. Na mara nyingi tunapotoa ushauri kwamba unatakiwa uachane na marafiki wa aina fulani, wengi hawakubali. Na huyu ndugu alishauriwa aachane na marafiki, na akaendelea na wale marafiki na hakuwaacha wale marafiki. Kwa sababu hakufanya hivyo, baadaye kilichomtokea alikuja kuambukizwa ukimwi katika mazingira ya kutatanisha. Alifanya kitendo kile mara moja, lakini akaambukizwa ukimwi, akateseka sana, na alidhani ya kwamba kila alichokuwa anashauriwa pengine alikuwa ni maoni ya yule mshauri wake. Na alipojaribu kuomba msamaha, ilikuwa ni wakati wa bure umepita. Ndio maana kuna jambo ambalo unatakiwa ulitekeleze kwa majira yake, kwa nyakati zake. Usingoje jambo lipite ndipo aanze kuchukua hatua. Leo ndio siku ya kuchukua hatua. Wako watu ambao wameonyeshwa vitu vya ajabu kwenye maisha yao, lakini wakapuuzia. Wanadhani kwamba pengine ni kawaida, pengine nimechoka, au pengine mambo fulani fulani kwenye maisha. Mtu mmoja aliwahi kuota mbuzi anakula manyasi nje ya duka lake. Pengine na wewe uliwahi kuona. Hiyo ilikuwa ni roho ya ufilisi ya biashara yake. Na mara nyingi roho zile zinapotumwa kwenye biashara yako, baada ya miezi michache huweza kutokea na kufilisika na kufunga duka. Wengi wamefilisika, wamefunga maduka yao, lakini hawajui ni kitu gani ambacho kimesababisha wafilisike. Ni mishale inayorushwa gizani pasipo wao kuiona. Lakini mara nyingi Mungu huweza kutufunulia kupitia ndoto. Tunapoota vitu vya namna hiyo, tuchukue hatua ya kuvikataa. Ndio maana ya kufunga, kuvizuia ili visitende kazi au visitimie. Marafiki zako wanaweza wakawa wamehusika kwa namna moja au nyingine. Nataka niseme na wewe unayefanya biashara, sio kila rafiki anakutakia mema. Na ndio maana niliwaambia hivi, tusiwe na kila rafiki kwa kumwambia kila mtu. Sisi mara nyingi vitu tunavyovifanya huwa hatuambii watu, na si kila mtu Mishale katika maisha yako ni nyingi sana kuliko unavyofikiria. Kila ipitayo dakika au sekunde iko mishale mingi inarushwa kwako. Unajua, kwenye ndoto wakati mwingine huwa unajulisha kabisa kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, na pengine unaweza ukawa unapuuzia mambo mbalimbali ambayo Mungu anakuonyesha, na baada ya muda unashangaa majanga yanaanza kukupata. Hayo majanga yaliyokupata ulijulishwa miaka michache iliyopita, ulipuuzia. Ukimwi uliopata ulijulishwa ukapuuzia. Tatizo lililonalo ulipuuzia. Ufilisi ulioko ndani ya mikono yako ulipuuzia, uliambiwa ukapuuzia. Na watu wengi wanapenda kupuuzia. Usipuuze kitu ambacho unajulishwa katika ndoto. Marafiki zako unawaamini, kwetu anasema nina rafiki wa kufa na kuzikana, famfe kwa lugha nyingine, kufa na mimi nife. Hakuna rafiki ambaye utakufa atakufa na yeye, hayupo. Sikiliza, usimwamini kila mtu. Na hapa mimi sikutenganishi na marafiki zako. Usiamini kila mtu. Na ndio maana mimi nikitaka kusafiri huwa siaji hata kanisani. Sijawaambia hata mabinti, usiseme mimi ni mzuri, wewe mzuri Mungu tu peke yake. Mzuri nani? Huwezi ukajivunia uzuri ukawa mzuri ukakataliwa. Mishale wakakurushia mishale, kila unayemuona unagombana naye, mchumba anayekuja unamuona takataka. Epuka sana maringo, maneno, kujivuna nini. Lakini mishale yote katika ulimwengu wa roho ni rahisi sana kuing'oa kupitia jina la Yesu Kristo. Hiyo mishale kwa jina la Yesu itang'oka tu. Itafanyaje? Itang'oka. Na ukisharushiwa mishale unaacha madhara. Hakuna mshale wowote unaoweza kukuchoma usiache jeraha. Unamuoa, lakini lazima utauguza majeraha. Na kuna watu hapo wana majeraha, hata kama tutang'oa hiyo mishale bado wanahitajika kuuguza majeraha, wagangwe. Yesu ni mganga anayeganga majeraha, na leo utagangwa hayo majeraha yako ya mishale. Amen. Uliorushiwa. Uwe makini sana na maneno yote unayoyaongea kwa watu. Biblia inasema hata mpumbavu akinyamaza huhesabika ana hekima. Kuna vitu vingine hamtakiwi kuongea. Mfanyeje? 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 Anyamaze. Mtu anaweza akarushiwa mishale ili usalitiwe, pengine kwenye huduma, kwenye kazi, ukasalitiwa na watu au na mtu, na mishale ile ikakuachia magonjwa, ukapigwa kilema. Wengi wamepata stroke, wengi wamepata majeraha mbalimbali kwenye maisha yao kwa sababu ya hiyo mishale. Mawakala wa yule mwovu au shetani hutuma mishale kwa mtu ili kuweza kumdhuru. Haina lengo jingine kwamba aumie tu, hudhurike. Na mara nyingine huyu yule Kupitia kwa mawakala wake hutuma mishale kwako ili waweze kukudhuru na kukuangamiza kabisa na kukuharibia. Viko vitu ambavyo vimeharibika hasa vya wapendwa. Wapendwa wengi huwa hawafanikiwi kwenye maisha yao, si kwa sababu hawaombi, si kwa sababu hawatoi, si kwa sababu hawamjui Mungu. Tumesoma pale Zaburi 11 mstari wa 2. Wanaweka mishale yao kwenye upote ili kuwarushia au kuwapiga wanyofu wa moyo gizani. Kwa nini wakunyoshee, wakurushie mishale? Unakosa gani ambalo ulilifanya? Jibu ni hapana. Pengine hujakaa vizuri na Mungu. Sio kweli. Unakaa vizuri na Mungu. Sio mwizi, sio mwongo, sio mzinzi, sio mlevi, lakini wamerusha nini? Wanapiga wanyofu wa moyo ili wasiendelee na mahusiano mazuri walionayo pamoja na Mungu, kuharibu. Kwa maana mtu anapokuja kukuchonganisha na rafiki yako kipenzi, sana nataka ule urafiki uvunjike, na ukishavunjika anakaa anacheka, anasema nimemkomoa. Yeye ndiye atakayekomolewa, sisi hatutakomolewa kwa jina la Yesu. Ipo mishale mingi sana ambayo yule adui au yule muovu inayoweza kutumwa katika maisha yako bila wewe kujua. Unaweza ukarushiwa mishale ya magonjwa. Kama nilivyosema, kuna watu wana uvimbe hapa, na hajui huo uvimbe umeanzaje, na huo uvimbe umekuwa unakusumbua, na huo mshale unaweza ukakusumbua sana na ukapata maumivu sana kwenye mwili wako. Ni mshale. Mara zote majini au mapepo hujigeuza kuwa vimbe au vivimbe vya aina fulani, na huwa vinauma sana. Sasa nimepata kipele, vipele uchungu, si mnaita vipele uchungu, kikakuuma sana, sio kipele kile, ni jini linang'ang'ania hapo likutese. Leo kwa jina la Yesu, uvimbe wa namna yoyote ile uchomolewe. Na tunazungumza na mapepo ya aina yoyote yaliyoko katika miili ya watu yanayosababisha maumivu au mateso yaweze kuachia. Na waganga wanaweza kukurushia mishale ya kukataliwa, wanaweza wakakurushia mishale ya mikosi, mishale ya balaa au majanga, linatoka hili linaingia hili, kesi haziishi. Umerushiwa mshale. Usimwamini mtu yoyote, hata kama ni ndugu yako mmezaliwa pamoja, hata kama ni pacha mwenzako, usimwamini. Shetani anaweza akatumia mtu wa karibu sana na wewe, na wala yule anayetumiwa hajui kwamba anatumiwa. Kwa hiyo wewe usimame na Yesu, usisimame na mtu, simama na. Kwa hiyo unaona, wakikurushia watazalisha mikosi, nuksi, mabalaa, majanga, mishale ya kukataliwa, kwa sababu wako washirikina wengi duniani ambao wanaweza kukurushia mishale ukaachika, ukakataliwa kwenye kila uchumba, kila ndoa. Unakuwa umeolewa nyumba zaidi ya 4, nyumba zaidi ya 3, kila unapokwenda wanarusha tu mishale. Ipo mishale mingi ambayo inatumwa katika ulimwengu wa roho ili iweze kukudhuru, na ndio maana tunaoteshwa, tunaonyeshwa vitu ambavyo vinaenda kutokea, na ndio maana unatakiwa uchukue hatua kama mwana wa Mungu kuweza kuvikatalia au kuvifunga au kuvizuia kwa njia ya maombi. Amen. Unaweza kurushia mishale ya mambo mabaya. Kwa mfano, una mume na una tumbo la uzazi, lakini ukarushiwa mishale wa ugumba tasa. Wako wanaume wengine hapa hawazalishi, ni wagumba. Mgumba ni mwanaume.
Unaweza ukarushiwa mishale ya wachawi ya kukufanya wewe uonekane ni mtu wa hovyo. Hakuna anayeona wewe wa thamani na hakuna mtu anayepokea mchango wowote wa mawazo kutoka kwako, maana umerushiwa mishale wa kukataliwa. Unaweza ukasema mbona kila siku tunaomba, kila Alhamisi, Ijumaa sikosi, Jumapili mimi sikosi, nyumbani ninasali, kwenye zoni ninakuwepo, kila wanachotuma mimi kanisani ninakifanya. Tumesoma pale Zaburi 11 mstari wa 2. Tazama, wanapinda uta, wanaweka mishale kwenye upote ili kuwarushia wanyofu wa moyo gizani, au gizani wanyofu wa moyo. Mnyofu wa moyo ni mwenye haki ambaye amelikiri jina la Yesu na anampenda Mungu, lakini bado mishale inarushwa. Nilikuwa nauliza, kama Mungu ajali, maana yake tusingekuwepo, lakini anajali. Na unapopitia kwenye hayo mamishale au yanaporushwa, si kwamba Mungu anakuwa hayupo, anakuwepo. Nikauliza swali, wakati Yesu anasalitiwa na Yuda Iskarioti, Mungu hakuwepo? Alikuwepo. Wakati wanamkamata, Mungu alikuwepo? Hakuwepo? Aha. Wakati anawangwa msalabani, wanamtemea mate, wanasema jiokoe mwenyewe, uliokoa wengine lakini na wewe jiokoe mwenyewe. Hakuwepo? Alikuwepo. Kwa nini sisi turushiwe mishale? Tunarushiwa mishale ili na sisi tufanye kazi ya kuing'oa, yeye agange majeraha, alafu atupe mishale ya kushinda. Sasa utasema sasa, kwa nini Mungu anafanya hivi? Wewe umeumbwa kwa jinsi ya tofauti. Kila mtu hapa ameumbwa kwa jinsi ya tofauti. Leo nilikuwa nasikia watu wa Ngogwa, magari ya chanjo yameenda kule, wanafunzi wamekimbia. Unajua kukimbia, yaani kama wamevalishwa magurudumu ya pikipiki. Sasa sijui walikuwa na maana gani. Wazazi wakaanza kunipigia simu, baba, ombea watoto wamepotea. Nikamwambia hawajapotea, wajanja wale, kuna mahala wametake cover. Kuna cover. Nikamwambia wazazi, nendeni. Wakaenda wakakuta magari yamekaa na wale wa kuchanja wamekaa humo na madawa yao. Wakasema tumeamua kucheka tu. Hiyo ni mishale. Ngoja nikwambie, hakuna ugonjwa unaoitwa COVID hapa, haupo. Ni mishale. Watoto wakimbie, wavunje miguu, wengine wagongwe na magari, wazazi walie. Utasema ipo, mimi siamini kama ipo. Nilikuwa Dodoma kwenye maofisi ya serikali, wananiambia vaa barakoa kaka, sivae. Mimi Mungu amenipa pua, halafu pua zangu ni nyembamba, nikiweka kitambaa si nitakufa? Sasa nikifia hapa si watasema mmeniua au mtasema amekufa kwa corona. Sasa nimerudi siku ya pili ile Jumanne asubuhi, nikakuta waliovaa barakoa wachache, nikawa nawaangalia nikasema, ah, kumbe mmeona. Hofu ni mishale, wanakurushia hofu. Angalia kila mtu anapoambiwa kuchanja, hofu imeshaingia. Bungeni wamekataa leo, hawataki kuchanja, wabunge wamekataa. Mtu mmoja alikuwa anasema ukichanjwa, si kama wewe umeshachanjwa, tunakupa hongera, tunakupa hongera, siwe jasiri bwana, umechanjwa. Lakini angalia akili yako, lazima uwe kueuke au uwe kichaa kidogo. Wakisha kuchoma tu ile sindano, akili yako haisomi vizuri. Mishale wapendwa, iko mingi sana ya usumbufu kwenye maisha. Vyote hivi vinakuja kwa ajili ya kuhamakisha watu wasiwe na Wasikae wanamwamini Mungu, wanakuletea vitu vya kujaza ili ujae hofu. Mishale hiyo tutaing'oa kwa jina la Yesu Kristo. Wako watu ambao wanataka mimi niaibike, yote hiyo ni mishale. Wako watu ambao wanangoja mimi nifedheheshwe, yote hiyo ni mishale. Wako watu ambao wanangoja wanione mimi nimekataliwa, yote hiyo ni mishale. Ninaing'oa kwa jina la Yesu.
Uvimbe wa namna yoyote ambao ni mshale kwenye maisha yako utoboke, upasuke kwa jina la Yesu. Ng'oa mishale kwenye kwapa, kwenye kinywa, kwenye masikio, kwenye pua, kwenye via vya uzazi, kila mshale uliowekwa tumbo la uzazi, chomoa, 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 kwenye mapaja, kwenye miguu, kwenye tumbo, ng'oa, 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 ng'oa mishale, ng'oa yote mishale, ng'oa mishale yote, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa mishale, ng'oa, usisaze hata mmoja. Leo inang'oka, leo inang'oka, leo inang'oka, leo inang'oka, leo inang'oka kwa jina la Yesu. Mishale ya kutendewa, majanga, balaa, mikosi, nuksi, kutolewa, kukataliwa, kuachwa, kufukuzwa kazi, ng'oa mishale, ng'oa mishale, ng'oa mishale, ng'oa kwa jina la Yesu. Kila mshale ulioelekezwa kwenye familia yako, kila mshale ulioelekezwa kwenye ukoo wako, kila mshale ulioelekezwa kwenye taifa lako, ng'oa mishale. Familia yako, ukoo wako, kabila lako, taifa lako, huduma yako, kanisa lako, ng'oa hiyo mishale yote, ng'oa, ng'oa kwenye familia, ng'oa kwenye ukoo, ng'oa kwenye taifa la Tanzania, ng'oa mishale yote waliorusha wazungu, wachawi, mashetani, yule mwovu, tunaizima mishale yote. Zima mishale yote, zima, zima, zima mishale yote, zima, zima. Kila kikao wanachokaa kujadili maisha yangu, kila vikao wanapokaa kujadili kanisa langu, kila vikao wanapokaa kujadili huduma yangu, kila vikao wanapokaa kujadili biashara yangu, chomoa, piga hiyo mishale, wazime, wazimike, wazime, wazimike na mishale yao izime. Kila kikao wanachokaa kujadili maisha yako, lazima leo kipigwe, waangamizwe wakiwa kwenye kikao chao. Tunawapiga walioanzisha korona, walioleta chanjo ya korona, tunawapiga. Hata walioinunua tunawapiga. Piga mishale yao ya korona, mishale yao ya magonjwa, mishale yao ya ukimwi, mishale yao ya kansa, mishale yao ya mauvimbe na majini. Hautasalia mshale juu ya maisha yako, hautasalia mshale wa shetani juu ya maisha yako. Hakikisha mishale yote inang'oka. Mishale ya kuaibishwa, mishale ya kuonewa, mishale ya kufedheheshwa, mishale ya kuachika, mishale ya kufa kwa uchumba, mishale ya kufa kwa ndoa. Ng'oa! Yeyote aliyekurushia mishale, sasa tunaenda kurudisha mishale hiyo tuliyoing'oa. Tunaenda kurudisha mishale yote hiyo 100 na zaidi iliyokuwa juu yako. Tunaenda kurudisha mishale yao. Sasa tunatuma na mshale wa Mungu wa kushinda. Sema, Mungu Baba, sasa natuma mishale ya Mungu ya kuwapiga wabaya wangu, maadui zangu katika ulimwengu wa roho wa giza. Nawapiga. Piga mishale, piga mishale, rusha mishale, mshale wa Bwana wa kushinda. Tuma mishale yao, tuma mishale kwenye magonjwa, tuma mishale ya umaskini, tuma mishale ya kufilisika, tuma mishale ya kuharibu ndoa, tuma mishale ya ufilisi, tuma mishale ya kuharibu biashara, tuma mishale ya kukataliwa, tuma mishale ya kuangamiza, tuma mishale ya kuharibu. Piga, piga, piga mishale, rusha mishale, rusha mishale kwa wanaokuonea, wanaokuonea, wanaokufedhehesha, wanaokuaibisha, wanaokusema, wanaokukalia vikao, wanaokupangia mabaya, rusha mishale yao. Wanaokushtaki, wanaokuhukumu, rusha mishale kwao. Waliokutuhumu, waliokupeleka polisi, waliokupeleka Nzuri,